Katika kaunti ya Kiambu wanachunguza tukio ambapo mwili wa binti wa miaka 19 ulipatikana katika shamba la ndizi eneo la Banana. Mwili wa Sharon Atieno ulipatikana siku moja baada ya kuripotiwa kutoweka. Ode Francis alizuru eneo la tukio na kutuandalia taarifa inayofuata sasa.
Polisi katika kaunti ndogo ya Kiambaa, Kiambu, wanachunguza mauaji ya Sharon Atieno, msichana wa umri wa miaka 19 aliyetoweka Alhamisi wiki jana. Sharon aliondoka nyumbani kwake anakoishi na rafikiye Thinbigwa Karuri saa 4 usiku mnamo tarehe 7 mwezi huu kwenda kupiga simu, akimwacha mwenzake nyumbani. Rafikiye alijaribu kumpigia simu baadaye lakini hakupata majibu.
Alikuwa ananiambia like normally inakwanga so hard for her hivyo, like ikifika that time of year, like it's so hard for her hivyo kwa sababu inakaribia the death anniversary of her mom. So that's the only stress I know she had.
Mwili wa Sharon ulipatikana katika shamba la ndizi kijijini Gashorwe, Kiambaa. Mmiliki wa shamba hilo anatuelezea jinsi alivyopata mwili wa marehemu.
Kuja kuangalia, nikakuja nikatazama mwili wa msichana, nikakuta hakuna mahali hata ana hema, lakini ye mwenyewe tayari ashauliwa.
Ni kama ni mtu alikuwa anakata na msumeno, hapana. Alikata kutoka hapa, hii shingo yote alikata mpaka ikabaki kidogo pande hii, na hii kisu ikaenda chini, ikaendelea kupasua kabisa, akapasua mpaka hapa chini.
Maafisa wa DCI wanachunguza mawasiliano yake ya mwisho.
We are analyzing forensically the cell phone, the communication, and other investigation lead. There is something we are doing, and therefore at the moment we have not finished investigation, so the matter is under active investigation.
Uchunguzi wa maiti umepangwa kufanyika siku ya Jumatano wiki hii, huku safari ya familia kutafuta haki ikianza.
So hatujui, so tunaomba tu kama kuna haki ambayo itapatikana kwa mtoto mdogo. Sasa tumewachia watu wa DCI.
Zaidi ya visa 97 vya mauaji ya wanawake vimeweza kuripotiwa na taasisi mbalimbali za serikali katika miezi mitatu iliyopita. Kifo cha Sharon Atieno kinazidi kuongeza katika takwimu ambazo zinazidi kuongezeka kila uchao. Eneo hili ndilo eneo ambapo Sharon aliweza kupatikana, huku wasiwasi sasa ukizidi kuongezeka namna ujasusi ama wapelelezi wanavyofanya uchunguzi wao na hata wahusika kuweza kukamatwa na kushtakiwa. Ode Francis, Runinga ya Citizen, Banana, Kiambu County.
Naam, taarifa nyingine zinaarifu kwamba Waziri wa Afya Deborah Mulongo anatazamiwa